Uchaguzi wowote ule unaofuata mwongozo wa kikatiba na kisheria ni tendo linalohusisha uhuru, haki na dhamiri ya raia mhusika. Ili kuhakikisha kuwa haki ya raia juu ya uchaguzi inaheshimika, mchakato wote wa uchaguzi husimamiwa ili ufanyike kikatiba. Ibara ya 3, 5 na 21. Na ili kuhakikisha hili, yafuatayo yanapaswa kuzingatiwa. Namba 1, wenye sifa za kupiga kura wameandikishwa. Namba 2, wagombea wenye sifa ya kuomba na kuteuliwa kwa mjibu wa vyama husika. Namba 3, kampeni ya wagombea kwa ushindani wa vyama hufanyika kwa haki na katika fursa sawa bila ya upendeleo wowote ule. Namba 4, wapiga kura husikiliza kampeni ili wafanye maamuzi kwa msingi wa hoja na uwezo wa wagombea katika kuongoza. Namba 5, wapiga kura huwekwa katika mazingira ya faragha ili kuheshimu usiri wa kura yao, wakiamini baada ya kupiga kura, kura yao inahesabiwa kwa haki na katika uangalizi wa wazi na uliokubalika. Namba 6, wasimamizi na waratibu wataheshimu uamuzi wa kila mpiga kura. Namba 7, vyama kuwa na mawakala wao kushuhudia upigaji kura unafanyika kwa heshima, faragha, usiri, bila bugudha au vishawishi vya aina yoyote ile. Namba 8, matokeo ya kweli ya uchaguzi huthibitishwa na vyama husika na hutangazwa bila kuingiliwa na chombo kingine. Mwisho, kuwa na fursa ya kuhoji na kupinga matokeo kama kuna shida au dosari. Tumeshuhudia na kujionea uchaguzi wa serikali za mitaa wa Novemba 27. Ni juu yetu leo tujiulize, hayo yaliyotajwa ndiyo yaliyofanyika? Tuko hapa kutathmini jinsi gani dhamiri za wapiga kura ziliheshimiwa na kuona kuwa uchaguzi kama uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Tuliyasikia matokeo ya uchaguzi yaliyotolewa tarehe 29 Novemba 2024 na mamlaka husika kwa mujibu wa sheria zetu. Kila mmoja anaweza kujibu swali hili: je, uchaguzi wa serikali za mitaa na matokeo yake uliendeshwa kwa uwazi, haki na ulikuwa huru? Viongozi wa dini tuliokabidhiwa kondoo wa Bwana kuwachunga na kuwalisha, rejea Yohane sura ya 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Tukiongozwa na ukweli na kulinda utu wa mwanadamu, katika kikao hiki tupate nafasi ya kutathmini vizuri hayo yaliyopita. Waheshimiwa viongozi wa dini na wengine mlioalikwa ambao mko hapa, kama viongozi wa dini, kama alivyoeleza katibu mkuu wa TEC, sisi ni walezi wa kiroho, ni walinzi wa kimaadili, ni dhamiri ya jamii. Ni juu yetu kulinda umoja katika taifa letu. Pia sisi ni sauti ya kinabii inayotetea haki za kibinadamu. Ni sauti ya wale wasioweza kusema, Sauti ya wale wanaonyimwa haki zao za msingi kama ile ya kupata viongozi wao kwa njia ya uchaguzi halali na wa haki. Tuchukue muda kutathmini hali ya uchaguzi wetu ulivyoenda. Maandalizi na mipango ya awali ya uchaguzi yalihusisha kwa kiwango gani wapiga kura na vyama husika? Maofisa husika walikuwa na maadili kiasi gani katika suala la usimamizi? Uandikishaji wa wapiga kura uliendaje? Wananchi walikuwa na elimu ya kutosha juu ya kupiga kura? Mchakato wa uteuzi wa wagombea uliendaje? Mazingira ya kufanya kampeni yalikuwa sawa kwa wagombea wote? Mazingira na vituo vya kupiga kura yalikuwa huru? Hatua ya kuhesabu na kujumuisha kura na kutangaza matokeo zilifanyika bila kuleta maswali yoyote? Lengo hapa si kutafuta makosa. Kwa pale ambapo uchaguzi ulienda vizuri tuupongeze na tuchukue kama kiwango cha kufanya vizuri zaidi kwa siku zijazo. Lakini maeneo mengine tukiri uchaguzi ulifanyika huo kama mchezo mchafu uliosababisha vifo, vitisho, rushwa, ufisadi, upendeleo, wizi wa kejeli kwa wapiga kura na wagombea. Licha ya malalamiko ya raia na watu wenye nia njema, serikali haikuchukua hatua zozote za kurekebisha. Hii ni tabia mbaya sana inayobomoa taifa, maadili ya kisiasa, kiuchumi na kuharibu kabisa mfumo wa uwajibikaji wa viongozi kwa raia. Kupata viongozi kwa mtindo huo ni wananchi kulimbikizwa viongozi ambao hawakuwachagua. Tumefika mahali ambapo kila unapotokea uchaguzi, thamani ya utu, uhai wa maisha ya Mtanzania inashushwa kwa utekaji, mauaji na aina yoyote ya ukatili. Tukifungamana na ukweli na kusimamia ukweli katika ukweli, ukweli utatufanya tuwe huru dhidi ya maovu mbalimbali ya nchi yetu. Tufanye tafakari yetu tukijua tunawajibika mbele ya Mungu, mbele ya watu na mbele ya taifa letu. Mungu awabariki. Mungu ambaye hadanganyi wala hadanganyiki atuongoze. Karibuni kwa tafakari. Asanteni sana.